Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ndugu zangu wa Tanzania, nimezungumza haya ama ninazungumza haya kwa masikitiko sana. Nimeona baadhi ya klipu, baadhi ya watu wakifurahia, ikisadikika kwamba pengine wakifurahishwa na kifo cha Mheshimiwa Job Ndugai. Ninashangaa kwa sababu Job Ndugai amekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu mwaka 2015, na kuingia kwake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi hiyo ya uspika, amefanya vitu vingi vizuri ambavyo kila mmoja wetu inabidi aishi hivyo. Tukifika hatua kwamba Mtanzania mwenzako anafariki dunia, alafu wewe unashangilia kwamba yeye amefariki dunia, huu sio binadamu mzuri. Ni kitu ambacho inabidi tukipinge. Wewe mwenye akili timamu, wewe mwenye mawazo timamu, mwenye familia, mwenye ndugu, mwenye mke, mwenye mume, mwenye watoto, tambua kwamba kifo ni kitu cha tofauti sana. Kifo ni kitu ambacho kinamuondoa mtu duniani na kwenda katika mahala pengine. Sasa mtu kama spika mstaafu Job Ndugai alifanya vitu vikubwa bungeni, alisimamia bunge kwa miaka hiyo, ameonyesha yeye ni mkomavu kwa namna gani. Na hata pale ilipofika wakati alijiuzuru kwa sababu za hapa na pale, kwa sababu binafsi, lakini pia kwa sababu kadhaa ambazo zimejitokeza pale. Nadhani ingekuwa ni jambo la busara zaidi kumkumbuka Mheshimiwa Job Ndugai kwa mema ama na mazuri ambayo ameyafanya, lakini si kwa baadhi ya machache ambayo pengine wao wanayaona sivyo. Nafika hatua mtu analala mauti, unasherekea, unafurahia, sio kitu kizuri. Nadhani watu wangejaribu kutafakari haya. Spika Ndugai alisimamia bunge vizuri, alifanya vizuri sana katika wakati wake. Basi isitokee watu kama hawa wanajikusanya baadhi yao, alafu wanafanya dhiaka kwa kifo. Jamani, kifo ni kitu cha tofauti sana na vitu vingine. Na mwanadamu mwenzako anapodondoka, usifurahie kudondoka kwa mwanadamu mwenzako. Nadhani ingekuwa ni busara zaidi wewe ungejiandaa kufanya ibada na Mwenyezi Mungu kuliko kuamua kuanza kushangilia ati mwanadamu mwenzako amelala mauti. Ndugai kule Kongwa amepita katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Maana yake alichokuwa anasubiri ni secretariat sasa kuweza kumpitisha kusimama kwa mara nyingine tena kama mbunge wa Kongwa, na ikiashiria kwamba watu wengi wamekuwa wakimuunga mkono hususan ndani ya Chama cha Mapinduzi, ambao ukiangalia kwa uhalisia tu ama kwa haraka haraka zaidi amepita katika kura za maoni. Maanake huyu tayari ni mtu ambaye amekubalika, mtu ambaye amewashinda wale ambao walikuwa wanashindana nao, na kuanguka kwake mauti hivi ni kitu ambacho kimeacha simanzi na majonzi katika taifa la Tanzania. Ndio maana unaona hapo viongozi mbalimbali wamezungumza, wametoa hisia zao, wamemkumbuka kwa mchango wao. Jamani, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu katika dunia hii. Kila mwanadamu ana dosari zake. Inawezekana wakati marehemu anaishi akiwa katika nafasi ya uspika, wewe hujafurahishwa na baadhi ya mambo ambayo ameyafanya, lakini nadhani pia yapo mazuri ambayo ameyafanya. Kwa hiyo katika nyanja kama hiyo, hebu tumuunge mkono kwa mema aliyoyafanya. Hebu tuyaishi yale mema aliyoyafanya. Tuache masuala ya kufurahia kiongozi kama huyu ambaye amefanya makubwa katika taifa la Tanzania. Bungeni ameongoza vizuri bunge na hata pale alipojiuzulu, kwa sababu kila mwanadamu kuna wakati akosi changamoto. Hata wewe ambao unaona posti hii una changamoto zako, hata mimi ninayezungumza pia nina changamoto zangu. Kwa hiyo kila mwanadamu amheshimu mwenzake. Ana watoto, ana mke, manake ana familia. Anapoona posti watu wanaanza kushangilia, mzee ameanguka, watoto wanaonaje? Mke anaonaje? Ndugu wa marehemu anaonaje? Ni kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo sisi baadhi yetu tumeona tuzungumze haya.
Kitu ambacho tunakisii zaidi ni kiungwana. Tuwe wazalendo, tuwe wastaarabu, tuwe na staa, tupendane. Katika mambo kama haya, ikitokea mwenzako ameanguka, basi omboleza na wale ambao wapo katika msiba huo. Na kama unaona pengine wewe umefurahishwa na hicho kitu, sio lazima kuzungumza. Unaweza ukakaa kimya tu, maisha yakaendelea, kwa sababu kuna kuibua taharuki ambazo hazina msingi wowote. Unamchafua kiongozi ambaye alifanya mambo makubwa taifa la Tanzania. Zipo barabara zimejengwa, zipo zahanati zimejengwa, zipo lami zimetengenezwa au kujengwa kwa sababu ya mchango wake pia huyu spika mstaafu Job Ndugai. Tuangalie linapofika swala la kifo, hebu tusikosoane kwa sababu ya mauti, tukosoane kwa hoja ambazo zitatufanya tushindane kwa hoja. Taifa letu ni moja, na likichafuka hili taifa, manake hatuna taifa lingine ambalo sisi tunaweza kwenda pasipobaki hapa Tanzania. Na kama mwenzako anadondoka hivyo, anafariki hivyo, alafu wewe unafurahia, unaimba kwa dhiaka, hiki kitu sio kitu kizuri hata kidogo. Nimeona tu tuzungumze haya kwa sababu wapo ndugu zetu wanakuwa, wapo watoto wetu wanakuwa, wapo vijana wanakuwa, basi wajue kwamba tunahitaji taifa ambalo litakuwa taifa la kuendelea kupendana, kudumisha amani, umoja na mshikamano. Tusigawe ama tusigawike na masuala ya kisiasa, dini wala rangi. Sisi ni wamoja, taifa letu ni moja. Asante sana.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.